Haya, tukiachana na hiyo akili yako ya bangi, ushawahi kupata ugonjwa wote wa akili au ajali yoyote ya kichwa?
Labda hilo swali nikuulize wewe, kwa sababu sio kwa hicho kipara na huo mbichwa.
Kijana, naona unajizima data. Unasahau kwamba hapa kati ya mimi na wewe nani anaomba kazi?
Haya, acha niende direct kwenye point. Mimi bwana nilikuwa na ugonjwa wa kusahau. Nilipataga ajali, nikatibiwa, nikapona, lakini sina uhakika kama nilipona.
Haya, ulikaa namna gani huo ugonjwa wa kusahau?
Ugonjwa? Ugonjwa upi huo unaozungumzia wewe?
Wewe umetoka kuniambia hapa uliugua ugonjwa wa kusahau.
We mzee dishi nini? Nimesema saa ngapi mimi nishaugua ugonjwa wa kusahau?
Mimi dishi tena? Au ugonjwa wako umerudi, umeshasahau ulichokisema?
Mzee nakushauri labda uende ukapime kwanza. Mimi niugue ugonjwa wa kusahau, hapa ningekuwa nafanya nini sasa?
Haya, tuachane na hayo. Una wazazi wote wawili?
Wa nini sasa? Unataka uajili au?
Haya, una mke?
Sina.
Una mchumba?
Mzee, unataka uniozeshe mwanao au? Na kwa huo mbicho ulionao sasa, sipati picha mwanao, si ni tanki la maji kabisa.
Yaani wewe nikupe mwanangu? Yaani ni bora nikamtoa kafara ikaeleweka. Na kwa ugonjwa wako huu wa kusahau, ukija kumuita mwizi usiku.
Yaani sio kumuita mwizi tu. Na kama kalisi huo mbichwa, naweza nikazania tanki la maji.
Haya, maana nikishindana na wewe tutaonekana wote matahila hapa. Ushawahi kukutwa na matukio, labda kufanya matukio yoyote ya hovyo?
Ukizungumzia matukio, labda kuna nalo likumbuka, kuna mganga nilimtapeli, maana tukufikia mwafaka. Kwa hiyo nikamtapeli zile kaniki zake, nikapelekea mafundi wa masofa, tukagawana hela.
Kweli wewe umepinda. Umetapeli mpaka mganga.
Sio mganga tu. Kuna mchungaji alikuwa anazindua kanisa, nikamkaribisha mjini, nikamchapa sadaka.
Kama umeweza kumtapeli mganga na kumchapa mchungaji sadaka, unategemea sisi hapa tukuamini? Ukituchapa na sisi chochote kitu.
Labda tu nikwambie, popote napokuwepo lazima pachangamke. Na kwa nyinyi mlivyokaa kizembe, kuanzia wewe mlinzi, tutanyoshana tu.
Sasa we kijana, kwa mtindo huu unategemea hapo utapata kazi?
Yaani mzee, hiyo ni juu yako. Na mimi sinaga historia kutoka mikono mitupu. Mchague nyinyi, heza mnipe kazi au niwatie hasara.
Unaposema utatutia hasara, una maana gani?
Wewe endelea tu kunioji vimaswali vyako, ukimaliza itajulikana mbele kwa mbele.
Haya, nataka nijue mategemeo endapo ikitokea umepata ajira hapa, maana hata hilo sioni likitokea. Je, tutegemee nini kutoka kwako?
Swali zuri sana. Kwanza kabisa mtegemee mapinduzi ya kufa mtu. Kwanza naanza na kukupindua wewe. Nikishamaliza kukupindua wewe, nafuatia wote wazee wenye vipara na mabichwa makubwa. Timua wote kabisa. Haiwezekani vijana wanahangaika huko, afu mpo hapa mazee amekaa anaota vipara tu kama wewe hapa.
Kwa kumbe mategemeo yako wewe ni kunipindua mimi na wazee wote wenye vipara humu ndani.
Tena kama wewe na makofi kabisa nitashenyenta.
Astaghfirullah.